Online Gospel Fest.
Karibu upokee muujiza na uponyaji katika kanisa la Shama Restoration
Nasema hapo hapo ndipo utafanikiwa.
linaloongozwa na mchungaji Ikupa Alexander pamoja na mtume na nabii Alexander. Huduma inapatikana jijini Arusha, Tanzania, Silent ya juu karibu na Freedom Lodge. Ratiba za ibada katikati ni mara tatu kwa wiki ambazo ni Jumanne kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili jioni, mafundisho ya kibiblia. Pia kila siku za Alhamis kuna ushauri na maombezi na kuonana na mtumishi kuanzia saa 4:30 asubuhi hadi saa 9 kamili alasiri, na siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 hadi saa 12 kamili jioni, maombi ya vita. Huku siku ya Jumapili ni ibada kuu, huduma za maombezi, ushauri juu ya muujiza wako na kukombolewa kutoka katika nguvu za giza, inayoanza saa 3:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana.
Sema leo.
Kwa mawasiliano zaidi na namna ya kufika kanisani, piga simu nambari 0753297601. Shama Restoration ni mwaka wa kuvuka mipaka. Isaya 54 mstari wa 2 hadi wa 3.
Kama jinsi Musa alipopasua bahari ya Shamu, na mimi napasua hayo matatizo yako, upite katikati, upite katikati ya yale matatizo, upite katikati, upenye kirahisi, kwa maana Yesu Kristo yuko pamoja na wewe. Pita katikati, songa mbele, songa mbele, usirudi nyuma. Nitumie kama chombo kuwabadilisha mamia ya watu wameingia mahali hapa. Wewe ni Mungu uliyetukuka. Naharibu nguvu zote za giza zilizo kinyume na neno lako, nasambaratisha nguvu zote za kichawi zilizo kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Maajenti wote walio kinyume na ibada ya leo tunawasambaratisha na kuwarushia moto Holy Ghost. Kuanzia sasa neno la Mungu lipenye ndani yetu na libadilishe maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Somo la asubuhi ya leo linasema songa mbele, usirudi nyuma. Mwangalie jirani yako, mwambie songa mbele, usirudi nyuma. Haleluya, haleluya, haleluya. Ili wewe usonge mbele, unahitaji kuwa na mtu anayekuongoza ili wewe uweze kusonga mbele. Watu wengi tunafanya makosa ya kumfuata mtu asiyesogea. Ukifanya makosa ya kumfuata mtu asiyesogea, hauwezi kusonga mbele. Sema amina. Ili uweze kusonga mbele kwenye biashara yako, lazima uhakikishe aliyoko mbele yako anayekuongoza au anasonga mbele. Kama hasongi mbele, na wewe hauwezi kusonga mbele. Haleluya. Naomba watu wawili, kimbia haraka, watu wawili. Huyu hapa anamfuata huyu. Kwa kati anamfuata, endelea kumfuata, piga hatua, piga hatua, piga hatua, yule asogee. Au usisogee. Umeona? Rudi nyuma, wewe nyuma huku. Rudi huku, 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 huku. Chukua nafasi, ehe. Huyu amesimama pale, haendi popote. Anza kumfuata. Huyu anamfuata. Anamfuata. Amefika pale kwa sababu huyu asogee. Huyu atasogea. Atasogea. Hawezi kusogea. Kwa sababu gani? Anayemfuata asongi, haendi. Amesimama pale pale. Lakini angalia mfano mwingine, rudi nyuma. Haya, na wewe rudi nyuma. Ni rudi nyuma yake kidogo. Ehe. Anza kwenda. Wewe songa mbele, nyoko mbele. Songa. Na wewe fuata. Fuata, fuata, fuata. Ongeza speed. Ongeza speed. Ongeza speed. Ongeza speed. Kwa nini wameenda? Nani anayekuongoza? Swali. Unamfuata nani? Mara nyingi tunataka kusonga mbele kwenye biashara, tunataka kusonga mbele kwenye elimu, tunataka kusonga mbele kihuduma, tunataka kusonga mbele kwa vitu mbalimbali tunavyovifanya. Swali, je, unamfuata nani? Kwa sababu Bwana Yesu yeye anasonga mbele siku zote.
Hajawahi kukwama hata siku moja. Ukimfuata ndoa yako haitakoma. Ukimfuata biashara yako haitakoma. Ukimfuata maisha yako hayatakoma. Ukimfuata afya yako haitakoma. Ukimfuata maisha yako haitaishia njiani. Hiyo biashara itaongezeka, elimu ya watoto wako itaongezeka, kwa sababu unayemfuata anasonga mbele na wewe utasonga mbele. Sema leo ninasonga mbele kwa jina la Yesu. Fungua kitabu cha Yohana. Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6. Fungua haraka tusomee. Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Aha, anasemaje? Mimi ndiye njia na kweli na uzima.
Na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ukimfuata Yesu Kristo, yeye hajawahi kukwama. Yeye hajawahi kuishia njiani. Pengine unakwama kwa sababu unafuata mizimu. Mizimu wanaishia njiani, waganga wanaishia njiani, mapepo wachawi wanaishia njiani, lakini Yesu hajawahi kukwama hata siku moja. Hajawahi kukwama hata siku moja. Ukiwa unasonga mbele, unamfuata Bwana Yesu, hata ukifika mahali ambapo umekwama, yeye atashuka na kukusaidia.
Amen.
Ukiangalia kwenye kitabu cha Kutoka, fungua Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 21. Rikabayabeshiraba. Kutoka 14:21 anasemaje?
Akanyoosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma.
Subiri. Soma kwanza kuanzia mstari wa 13. Mstari wa 13 mpaka 16. Kutoka 14, 13, 16. Anzia hapo.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni imara, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hawa Wamisri mnaowaona hamtawaona tena milele.
hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Mbona unanililia mimi?
Mbona unanililia mimi?
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Aya, nani mwana wa Israeli hapa? Nani mwana wa Israeli? Kama wewe ni mwana wa Israeli, Mungu amesema nikwambie usonge mbele. Songa mbele na hiyo biashara yako. Songa mbele na hiyo huduma. Endelea, endelea. Songa mbele na elimu. Songa mbele. Usiishie njiani. Unaona vizuizi kwenye mahusiano. Unaona vizuizi kwenye biashara zako. Unaona vizuizi kwenye maisha yako, kwenye afya. Unaona vizuizi. Kwa sababu Musa alikuwa na Mungu. Mungu akamwambia, kwa nini unanililia mimi? Na mimi Mungu ameniambia nikuulize, kwa nini unanililia mimi? Songa mbele.
Amen.
Songa mbele. Nasema songa mbele. Na hiyo biashara yako songa mbele. Na hiyo kazi yako songa mbele. Na hiyo huduma yako songa mbele. Tusema na songa mbele. Wow. Sema wow. Unajua unapofika mahali umekwama, kama mtu anayekuongoza ana nguvu, utavuka. Unamkuta mama akiangalia ndoa yake anafadhaika. Usifadhaike. Unaye Mungu mwenye nguvu. Unaye Mungu ambaye halali wala hasinzii.
Amen.
Huyo Mungu ndiye amemuumba mume wako.
Amen.
Huyo Mungu ndiye amemuumba mke wako. Amesema songa mbele. Usirudi nyuma, songa mbele. Mwambie jirani yako songa mbele. Unaye Yesu, songa mbele. Haujanisikia vizuri. Changamoto unazozipitia, nasema hapo hapo ndipo utafanikiwa. Hapo hapo ndipo utainuka. Hapo hapo ndipo utainuka. Hapo hapo ndipo utabarikiwa. Usiogope. Songa mbele. Songa mbele. Usirudi nyuma. Songa mbele. Kwa jina la Yesu. Simama nyuma ya huyu. Simama hapa nyuma. Angalieni.
Wewe simama huku nyuma yake. Huyu mtu anatakiwa achukue baraka hizi hapa, baraka zake. Amen. Magari, majumba, mafanikio, amani, uponyaji, ushindi, vitu vyote viko hapa. Amen. Aliposogea ili kuelekea mafanikio, kukawa na kizuizi. Lakini nyuma ya kizuizi kuna baraka. Tunaelewana na Mungu? Tunaelewana vizuri? Angalia sasa. Huyu akisema hiki kizuizi kimenichosha, mimi sitaki tena, acha niende. Akachukua tena hiyo baraka, ameacha. Haleluya, ameacha baraka. Lakini akipambana, njoo akisema kwenye hile nyuma ya hili tatizo kuna mafanikio yako. Anza kupambana, pambana, pambana, wewe zuia, zuia, pambana, zuia, zuia, zuia. Mapambano ni mazito. Akiamka asubuhi mume haeleweki, akienda kwenye biashara hauzi, akirudi huku magomvi, waendelea kupambana. Mapambano bado. Akiamka asubuhi wanamtukana, wanamsengenya, wamama wanamwangalia vijicho, yeye anapambana, anaendelea kupambana. Mwisho wa siku Mungu akamsaidia, yule akaondoka, akachukua baraka zake. Usikate tamaa, hiyo biashara iende mbele. Kama jinsi Musa alipopasua bahari ya Shamu, na mimi napasua hayo matatizo yako, upite katikati, upite katikati ya yale matatizo, upite katikati, upenye kirahisi, kwa maana Yesu Kristo yuko pamoja na wewe. Pita katikati, songa mbele, songa mbele, usirudi nyuma, songa mbele, songa mbele, ruka juu, sema na songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Musa. Inabidi wana wa Israeli wasonge mbele. Usikubali kukaa pale ulipo. Kwa nini unataka kusimama? Kwa nini unataka kusimama? Endelea kunifuata, endelea, endelea, endelea. Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Songa mbele, songa mbele, songa. Songa, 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 songa. Haleluya. Ukiona ili ujue kwamba Yesu yuko na sisi. Kanisa hili tuna miaka mingapi? Angalia kanisa mwenyewe halitoshi tena. Ina maana Yesu yuko pamoja na sisi. Jinsi kanisa hili linapokwenda kwa spidi, na wewe mambo yako yaende kwa spidi. Hujanielewa? Haujanielewa? Oriaba ya Moshe. Haujanielewa? Narudia. Jinsi tunavyokwenda kwa kasi, na wewe maisha yako yaende kwa kasi. Biashara yako iende. Haleluya. Tunaye Mungu wa ukweli. Yesu alipomweka msalabani akafa. Alipokufa ikafika siku ya Sabato. Viongozi wakaja wakasema, sasa ni siku ya Sabato, hairuhusiwi mili kubaki kule juu, inabidi tushushe mili ili kuzika. Wakaenda kwa yule alikuwa kushoto, wakamfyeka miguu cha ili washushe mwili wake. Wakaenda kwa yule mwingine wa upande mwingine wakafyeka miguu pap. Lakini walipofika kwa Yesu hawakuweza kumkata miguu, kwa sababu wanajua huyu anasonga mbele, huyu anasonga, huyu anasonga. Hivi unajiulizaga kwa nini hawakuweka majina ya wezi, lakini waliweka jina ya Yesu tu, kwamba ni mfalme wa mfalme wa Wayahudi. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hao wenyewe walijua hakuna jina lingine isipokuwa ni jina la Yesu tu. Ndio maana wakaweka jina lake. Kwa jina la Yesu hiyo biashara inuke tena. Kwa jina la Yesu ndoa yako ikae kwa amani. Kwa jina la Yesu ifanikiwe. Kwa jina la Yesu Kristo inuke. Kwa jina la Yesu magonjwa kuachie. Katika jina la Yesu.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea,
Walikuwa wanaongea na Eliya bwana wake.
tazama, kukatokea gari la moto
Tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto.
na farasi wa moto, likawatenga wale
Ikawatenganisha wale wawili, Elisha na Eliya.
Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Eliya akapanda mbinguni akanyakuliwa na Mungu.
Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa.
Elisha kaona, akalia, baba yangu, baba yangu. Hakumuona tena Eliya.
Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili.
Elisha akachukua mavazi yake akayararua,
Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia,
kisha akaokota vazi la Eliya,
akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani.
akawa anarudi, akafika kwenye bahari ya Yordani. Bahari ikamzuia Elisha kuvuka. Lakini Elisha alifanyaje?
Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia,
Akachukua vazi la Eliya
akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Naye alipoyapiga yale maji
Naye alipoyapiga yale maji, maji yakagawanyika katikati, Elisha akavuka.
yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka.
Uko tayari? Uko tayari? Chukua chochote ulicho nacho, geuza, zungusha juu, zungusha juu, zungusha juu. Hili tendo la imani, hii ni ibada ya kinabii. Wenye imani wanaona. Keria baba, sema yuko wapi Mungu wa Apostle Alexander?
Yuko wapi?
Yuko wapi Mungu wa Eliya? Haya matatizo piga mara ya kwanza, haya magonjwa piga mara ya kwanza, haya mshida piga mara ya kwanza, na wewe uvuke katikati, vuka katikati, vuka. Songa, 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 songa. Elia baba, baba, baba. Songa mbele, usirudi nyuma. Songa mbele, usirudi nyuma. Usitazame nyuma. Angalia huyu mama, ndani yake kuna mtoto. Nilikupa mfano Jumapili iliyopita kwamba huyu ni Bwana Yesu, alafu wewe upo ndani yake. Tumeelewana? Angalia mama, kaa na kuruhusu kae. Mtoto tumboni amesimama, amefanyaje?
Amekaa.
Amekaa. Mama simama. Mtoto amekaa, amefanya nini?
Simama.
Hebu tembea mpaka pale alafu rudi. Mtoto amebaki hapa, si ameenda naye? Rudi tena. Kuwa anatembea na mtoto wake tumboni. Mvua ikanyesha. Mtoto analowana. Nani anayelowana? Ukiwa ndani ya Yesu, mawe, changamoto hazitakupata. Ukiwa ndani ya Yesu, vikwazo, matatizo hayatakupata. Yesu akisogea na wewe unasogea, akirudi na wewe unarudi, akikaa na wewe unakaa, akisimama na wewe unasimama. Sema haleluya! Piga makofi. Asante. Usiogope, usiogope, usifadhaike. Unaye Mungu wa kweli, naye Mungu amesema sogea, usibaki hapo hapo ulipo. Ano, mtaji wangu wa shilingi 50,000 inanitosha, sina majukumu mengi. Nani amekwambia? Wewe unahitaji mtaji mkubwa, unahitaji mtaji wa mabilioni. Ndio maana Yesu alijifanya maskini ili uwe bilionea. Sasa kwa nini unang'ang'ania mtaji 50,000? Hii nyumba yangu moja inanitosha. Mimi na watoto wangu afadhali hatulipi kodi chumba kimoja. Wewe unahitaji kujenga magorofa. Unahitaji kuwa na majumba na wapangaji. Kwa sababu Yesu amesema usonge mbele. Unaposonga mbele nyumba zinaongezeka. Unaposonga mbele afya inaongezeka. Wakikuona wanasema huyu amebarikiwa mashauri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi na vigelegele. Usiogope. Usiogope. Angalia Yesu. Kwa sababu yeye ni Yesu, hajawahi kuzuiliwa hata siku moja. Alifanyaje? Katembea juu ya maji. Na wewe tembea juu ya matatizo yako yanayokuzuia. Na wewe tembea juu ya hizo shida, tembea juu ya magonjwa, tembea juu ya shida zote, tembea juu, tembea. Oh, baba, baba. Usianze Pale pale. Hautakiwi. Hautakiwi. Tunaye Mungu wa ukweli. Labda kama Yesu haupo ndani ya Yesu, hapo ndipo kuongezeka wewe hamna. Hauwezi kusonga mbele. Kwa sababu nimesema usifanye kosa la kumfuata mtu asiyesogea. Lakini kuna watu wengine wanasogea, lakini jiulize, wanasogea wanakuelekeza wapi? Mwingine ni kweli anasogea, lakini anakuongoza kuzimu. Ni kweli anasogea, lakini mnaelekea wapi? Kuzimu. Kwa kuna mawili, usifanye kosa la kumfuata mtu asiyesogea. Ya pili, uwe makini anayekuongoza na kupeleka wapi. Tuna uhakika 100% ya kwamba Yesu anatupeleka kwenye njia ya ukweli, kwenye njia ya uzima, kwenye njia ya mafanikio, kwenye njia ya ushindi, kwenye njia ya kuelekea mbinguni. Sema haleluya! Kwa ajili yake tuna uhakika. Pigie Yesu makofi. Oh Yesu, mwanaume wa wanaume, mwanaume wa wanaume. Amesema yeye ni njia, kweli. Sitaki kukuona na rumu mbili tu au moja. Ifike wakati wa apostle, hii ni palasi yangu, jumba ya kifahari.
Amen.
Kwa sababu Yesu anasogea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sitaki kukuona tena mgonjwa, kwa sababu amesema kwa kupigwa kwake yeye sisi Pona kwa jina la Yesu pale ulipo.
tumepona.
Pona kwa jina la Yesu pale ulipo. Haya magonjwa yakuachie, hiyo kansa ikuachie, huo uvimbe upotee kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Yeremia 23:29 anasemaje?
Je, ni neno gani si kama moto?
Je, amesemaje?
Ni neno la si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Ndio. Anasema je, neno langu si kama moto, asema Bwana, nalo ni kama nyundo ivunjayo mwamba vipande vipande. Uko tayari kuvunja huo mwamba?
Amen.
Mwamba matatizo uko tayari kuvunja? Sema navunja kila mwamba wa matatizo kwenye maisha yangu.
Navunja kila mwamba Kwenye maisha yangu.
Mwamba wowote unaonitesa, unaonizuia kusonga mbele, huo mwamba vunja, vunjika, Mara ya kwanza, mwamba wowote uliowekwa na wachawi, uliowekwa na mapepo, uliowekwa na mizimu, kunizuia, huo mwamba vunja, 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 vunja.
Mwamba wowote unaonitesa, unaonizuia kusonga mbele, huo mwamba vunja, vunjika, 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 Ninavunja kwa jina la Yesu. Huo mwamba wa kichawi, ninauvunja. Huo mwamba wa mapepo, mwamba uliopanga matatizo, matatizo ya kila siku, ninavunja, ninavunja, ninavunja.
Yule pale njoo. Njoo wewe. Jacinta njoo. Na wewe njoo. Yule pale nyuma yako mliyemwacha. Ninaona mauti imewazunguka. Ninaona mauti, spirit of death. Lakini Mungu yuko tayari kuondoa mauti ile.
Amen.
I can see death, spirit of death around you. Lakini Mungu anakwenda kuondoa.
Amen.
Inua mkono juu. Funga macho yako. Father, in the name of Jesus. Kuanzia leo kwa mamlaka ambayo umenipa, ninaondoa pepo la mauti ndani yao. Toka kwa jina la Yesu. Toka pepo la mauti.
Toka.
Toka haraka. Toka haraka.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Pepo la mauti.
Toka.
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 Mara ya kwanza.
Toka.
Mara ya pili.
Toka.
Mara ya tatu.
Toka.
Mara ya nne.
Toka.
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 Kwa jina la Yesu.
Toka.
Pepo la mauti.
Toka.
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 Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Saidia, saidia Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Pepo la mauti. Kuanzia leo.
In Jesus name. Hautakufa bali utaishi. Kuanzia sasa. Hautakufa bali utaishi. Natangaza uzima ndani yako. Natangaza uzima ndani yako. In the mighty name of Jesus. Free. Njoo. Tumboni mwako Mungu anataka kuondoa kansa. Horia babata. Leo ni dozi ya tatu, kansa inaondoka. Pigia Yesu makofi anayekwenda kuondoa kansa. Kansa linaondoka. Mpe mic. Ulikuwa na kansa muda gani?
Tangia mwezi wa 10.
Kuanzia mwezi wa mwaka jana mpaka leo.
10. Ndio. Ndio.
Umeenda hospitalini, vidhibitisho nilikwambia ulete, viko wapi? Nisema leta vidhibitisho vya hospitali kuwa wamesema una kansa. Niletee haraka sana. Kuoria baba, ili uweze kuona ukuu wa Mungu. Vidhibitisho ya daktari aliposema you have cancer. Right now hiyo cancer inakwenda. Koria ba mandereba ya boshereba. Reketele ya ba mandara boshereba. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka, fanya haraka. Open. Hii ni vidhibitisho vya hospitali Kilimanjaro Christian Medical Center. Si umesikia? Jina lake ameandika nani hapa? Daktari Tom Jackson ambaye amesign kabisa. Na hapa tunaona Daktari Eusebius Maro, naye alisign, aliyemchunguza kwamba kaona ana cancer. Watu wa mtandao wanadhani wameona. Sasa sogea, shika hii, shika nene mikono yenu. Wangapi wanataka apone na kansa? Oh. Unataka kansa iondoke? Anza kumwombea rehema. Jesus, kansa inakwenda, kansa inakwenda, kansa inakwenda, kansa inakwenda, kansa inakwenda. Wewe pepo leka tumboni, unalidai ni kansa. Haya, toka, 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 toka. Toka ndani yako. Toka ndani yako.
Toka.
Pepo la kansa.
Toka.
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 Toka. Toka. Toka. Toka. Toka. Kwa jina la Yesu. Toka. Pepo la kansa. Toka. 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 In the name of Jesus. Angalia kansa inaondoka. Mwache, mwache. Hiyo tayari inakwenda. Kansa hiyo. Kansa inakwenda. Kansa inakwenda. Seriaba kobo seriaba. Piga makofi na Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako uliyemweka huru. Kuanzia leo hiyo kansa imeondolewa tumboni mwake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaposimama afya yako isimame tena. Afya yako hiyo kansa iliyoko ndani ya tumbo lake imeondoka. Anapokwenda kunywa haya maji, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 29, Mungu wetu ni moto ulao. Kuanzia sasa haya maji ni moto. Maumivu, magonjwa yote yamwachie.
Katika jina la Yesu. Take this water. Kunwa kwa imani, kunwa kwa imani, kunwa, kunwa, kunwa yote, kunwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu kumweka huru. Piga hatua, piga hatua, piga hatua, piga hatua, piga hatua. Piga hatua, piga hatua. Ulikuwa unajisikia vibaya, hata kusimama ulikuwa huwezi. Baada ya maombi ya muda mfupi
Nikasimama.
unasimama. Mpe Yesu makofi. Nenda hospitalini kesho, nenda kapime, niletee vithibitisho. Mungu ameondoa kesa. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Kama wewe ni mgonjwa, sogea. Kabla kuendelea na maombi, wewe ni mgonjwa, sogea. Mgonjwa, namaanisha mgonjwa. If you are sick, you come forward. Seriabo shiraba. Siriaba mandolobo shiraba. Mungu anakwenda kuondoa magonjwa yote. Mungu anakwenda kuyaondoa magonjwa yote. Seria baba, unaumwa na nini? Anaumwa na nini huyu?
Anaumwa mkono.
Mkono, mkono upi? Unafanyaje? Mpaka sasa hivi panauma. Wekea maiki, unasikia maumivu makali kwenye mkono. Huwezi ukinyanyua unasikia maumivu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Kuanzia leo mkono wake utulie. Pepo leta mkononi. Toka kwa jina la Yesu. Nyanyua.
Toka.
Tena mnyanyue tena. Ninakuweka huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Toka ndani yake. Toka ndani yake.
Toka.
Toka ndani yake.
Toka.
Toka ndani yake.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Msimamishe. Anyanyue mkono wake. Nyanyua mkono mpaka juu, shusha mpaka chini, shusha, inua. Maumivu yamekwenda wapi? Mkono umepona. Come on. Mkono umepona. Wengine wanaona ni maigizo, kumbe Yesu ndo anawaponya watu. Haleluya. Nani anayeponya? Wewe unaumwa nini? Mgongo. Mgongo unauma. Eh?
Ndio.
Unaweza kuinama? Jaribu kuinama. Unashindwa? Unaumia. Shika kiuno chake. Come out. Simamishe tena. Come out in the name of Jesus. Mpaka nikwambie msimamishe. Come out in the mighty name of Jesus. Oho. Toka ndani yake kuanzia leo. Simama. Sio. Kwa nini una hofu? Ondoa hofu. Unanisikia? Ondoa hofu. Vita vyako ni vikali sana. Ninaona mwanamke nyuma yako anapambana sana usifunge ndoa. Yupo mwanamke, yuko mwanamke, naona vinyago vimemzunguka. Huyo mwanamke anafanya ushirikina ili usiombe, na amepanga mauti siku ya tarehe 20 mwezi huu asubuhi ya saa 3, lakini Mungu amemwepusha na kumwaibisha. Usiogope. Amesema usiogope. Mungu amesema usiogope. Yuko pamoja na wewe. Kila kitu kitakwenda salama. Ninaharibu nguvu za giza. Walipoandika majina yako kwa waganga wa kienyeji, walipopanga mauti, wamesema tukose wote, hawatakuona katika jina la Yesu Kristo. Tinof, toka huko walipokufunga.
Toka.
Kuanzia leo ninaruhusu nguvu ndani yako.
Toka.
Inuka na uangaze tena katika jina la Yesu Kristo. Receive the power of the Holy Spirit. Ninaharibu ratiba zote za giza, mipango yote ya giza, nasambaratisha kwa moto, nateketeza kwa moto, nateketeza kwa moto, teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haribika. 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 Teketea. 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 Teketea.
Kuanzia leo Mungu amesema Anande, usiogope, pamoja na wewe.
Teketea.
Nimekuchora kwenye mkono wangu, niko pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Rudia tena, niko pamoja na wewe. Usilie na kujua, nimekuchora kwenye mkono wangu. Katika jina la Yesu Kristo, ninaharibu nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za kipepo.
Haribika. Haribika. Haribika.
Nateketeza kwa moto, nasambaratisha kwa moto katika jina la Yesu.
Teketea. Sambaratika.
Kwa jina la Yesu ninakufunika kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo ninaharibu mipango yote ya kuzimu juu ya maisha yako, ninaharibu mipango yote ya kipepo juu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Haribika. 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 Haribika.
Chochote kiovu kilichowekwa ndani yako, toka kuanzia leo, teketea kwa moto, teketea kwa moto.
Toka. Toka. Teketea. Teketea.
Holy Ghost!
Fire!
Holy Ghost!
Fire!
Kuna ajali ambayo nimeona imepangwa, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya ndugu yako. Namwona mwanamume anapata ajali, na wewe umeoteshwa ajali, sio muda mrefu umeota ajali, umeota ajali.
Anasema ni kweli ameota ajali.
Hiyo ajali Mungu ameifuta kwa damu ya Yesu. Aha, narudia, hiyo ajali Mungu ameifuta kwa damu ya Yesu.
Amen.
Mwingine atasema tulipanga njama mimi na wewe. Au achana nao, watu wa dunia hawajui Mungu, hawajui kazi ya Roho Mtakatifu anayefunua yaliyo sirini. Hiyo ajali naisambaratisha kwa jina la Yesu. Pepo la ajali, Holy Ghost! Kuanzia leo nakataa hiyo ajali katika jina la Yesu Kristo. Koria bashere bayabo. Nimekuona mama umeshika Biblia. Naona umeshika Biblia. Lakini hii Biblia ina vita. Mpaka unakosa mara nyingine muda wa kuomba. Vita, unakosa muda wa kuomba. Ndani yako kuna neno, unampenda Yesu sana. Unampenda Yesu, lakini vizuizi ni vingi. Ukigeuka ukiangalia upande huu unaona vizuizi. Mungu anasema anakuinua tena. Anasema anakuinua tena. Anakuinua tena. Anakuinua tena. Anakuinua tena. Anakuinua tena. Seri hapa mata. Naletewa mwindi. Naletewa uzao, mwindi. Naona uzao. Naona uzao. Naona uzao. Mwindi wa kwanza, ile dude la rangi, tunda la kwanza ni kama limeharibika. Ombea sana mtoto wako wa kwanza. Ombea sana mtoto wako wa kwanza. Muombee sana mtoto wako wa kwanza. Huyo mtoto kuna kitu cha Mungu ndani yake, lakini mapito anayoyapitia ni makubwa.
Anasema ni kweli kabisa.
Mapito anayopitia ni makubwa. Mungu anamweka huru kule aliko. Uzao wako umekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo. Take it in the name of Jesus. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Ni mashujaa. Angalia wanapoanguka, amemkama vizuri. Safi sana Robert. Holy Ghost! Rusha fire, rusha fire, rusha fire.
Karibu upokee muujiza na uponyaji katika kanisa la Shama Restoration
Nasema hapo hapo ndipo utafanikiwa.
linaloongozwa na mchungaji Ikupa Alexander pamoja na mtume na nabii Alexander. Huduma inapatikana jijini Arusha, Tanzania, Silent ya juu karibu na Freedom Lodge. Ratiba za ibada katikati ni mara tatu kwa wiki ambazo ni Jumanne kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili jioni, mafundisho ya kibiblia. Pia kila siku za Alhamis kuna ushauri na maombezi na kuonana na mtumishi kuanzia saa 4:30 asubuhi hadi saa 9 kamili alasiri, na siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 hadi saa 12 kamili jioni, maombi ya vita. Huku siku ya Jumapili ni ibada kuu, huduma za maombezi, ushauri juu ya muujiza wako na kukombolewa kutoka katika nguvu za giza, inayoanza saa 3:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana.
Sema leo.
Kwa mawasiliano zaidi na namna ya kufika kanisani, piga simu nambari 0753297601. Shama Restoration ni mwaka wa kuvuka mipaka. Isaya 54 mstari wa 2 hadi wa 3.
Kama jinsi Musa alipopasua bahari ya Shamu, na mimi napasua hayo matatizo yako, upite katikati, upite katikati ya yale matatizo, upite katikati, upenye kirahisi, kwa maana Yesu Kristo yuko pamoja na wewe. Pita katikati, songa mbele,
Gospel Fest.